الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mheshimiwa Sheikh Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Mheshimiwa madaktari mlioko hapa, Mheshimiwa mashekhe wa tariqa, Shekhe wa wilaya, mwenyeji wangu Sheikh Mbeli, wazee wote wa Ilala mlioko hapa, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina neno moja tu, lakini maneno yangu nitamwachia mjumbe wa Baraza la Ulama ambaye ni msaidizi wangu na ambaye mara kwa mara namtuma kazi mbalimbali anazifanya kwa niaba yangu, naye ni Shekhe Hamid Masudi Jongo. Mimi niwakumbushe kitu kimoja tu kwamba Mungu ametuneemesha kwa neema ya Uislamu, lakini Uislamu hakusimama kwa nguvu za silaha wala nguvu za kusukumana wala nguvu za kusemana vibaya. Uislamu umesimama kwa akhlaq, kwa tabia njema. Na ndio maana hadithi ni nyingi juu ya masuala ya tabia njema. Hadithi hizo zinajengea ile aya ya 4 iliyo katika surati Nun ambayo Mungu anamsifu mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Atakuja kueleza zaidi kwa nini imekuja wa innaka la'ala khuluqin adhim Sheikh Hamid Masudi Jongo, katika kuonesha tabia kubwa tukufu nzuri aliyopambana nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka leo Uislamu umeenea dunia nzima, umeenea dunia nzima, haukuenea kwa nguvu, umeenea kwa akhlaq. Na umma wowote au taifa lolote au watu wa aina yoyote au kikundi chochote kitaweza kwenda mbele kitakapokuwa kimejipamba na akhlaqi njema, tabia njema, maadili mema, ndio atakayowapandisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda juu ya vitu vingine kwa sababu akhlaqi zake hakuna anayeweza kuzifikia. Ndio maana pale katika Qur'an wametaja mitume kwa sifa moja, mbili mpaka tatu, lakini Mtume sallam amekusanyiwa sifa zote njema katika aya moja tu, alipoambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa hiyo ni juu yetu kama tunaliangalia vizuri hili kwamba tabia njema ndizo ambazo zimeupandisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndizo ambazo zimepandisha Uislamu, ndizo ambazo imekuwa ni silaha kubwa kwa mtume mpaka watu waliokuwa wabishi, waliokuwa wazito wakaingia katika Uislamu. Mwao wakina Umar ibn al-Khattab na watu wengine wazito wagumu wameingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia njema za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ni tabia za kimaumbile ambazo Mwenyezi Mungu amemuumba nazo, alizoendelea nazo tangu kuzaliwa kwake mpaka kufikia kipindi cha kupewa kwake utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, na alikuwa akimkubali mpaka watu wa Maka na wenyewe mpaka wakamwita as-sadiqul amin, yani msema kweli mwaminiwa. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama al-umamu al-akhlaq ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Huyu ni Ahmad Shauqi, amiru shuara, anasema nyumati hizi umma, mataifa mbalimbali ni tabia tu ndizo zinazowanyanyua, lakini tabia zao zikiondoka ikawa hawana tabia njema tena, wamekuwa ni watu wa ovyo, tabia hawana zilizokuwa nzuri, na wao wenyewe vile vile wanaondoka katika ulimwengu huu, wanakuwa hawatajiki, hawawezi kupata maendeleo, hawawezi kufanikiwa muda wa kuwa hawana tabia nzuri. Sheikh Jongo, nitakuachia ukumbi huu, utaendelea kunisemea maneno yangu.
Nimetaka kutabaraka kidogo, asije kausikia vibaya Sheikh Sabeli kwamba nimeondoka bila kusema. Wallahu waliyut tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.